Kuoana bila kufanya uzinzi, na hatufanyi uzinzi ili tujuane ndo tuje tuoane vizuri. No, linda mahusiano yako na Mungu. Usikae katikati ya kundi la watu waliochanganyikiwa. Wako watu wengi wamenifuata, sisi tumeambiwa tuonjane, tujaribishane. Hiyo sio Biblia. Anaweza kuwa ni mchungaji amekusaidia, lakini sio Biblia. Sisi ndio wazazi wenu wa kiroho, tunawaambia mabinti. Unajua inawezekana hauko hapa, lakini wanatazama kwenye mitandao. Linda heshima yako, linda nafasi yako. Biblia inasema mtu asiudharau ujana wako. Watu wengi hatima zao zimeharibikiwa hapa. Usiharibikie hapo, usivurunde hapo. Mungu amekupa kitu kikubwa, jua shetani atakiwinda kwa herufi kubwa. Kama umepewa kitu kikubwa, shetani atakuwinda kwa herufi kubwa. Usikubali kuingia kwenye mitego ya shetani. Linda nafasi yako, linda utumishi uliopewa. Hakuna mwanadamu atakaye kuona, lakini matokeo hayajifichi. Dhambi huwa inaweza kujificha, ila kwa muda tu. Biblia inasema ni kama mauti, ni kama mimba, haitajificha wakati wote. Hawataona, lakini wataona matokeo. Watu wa Mungu, kuna matokeo ya watu wanaosimama na Mungu, afu kuna matokeo ya watu walioharibikiwa na Mungu.